Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G, na katika siku ya leo nipo katika kijiji cha Mkaliza, kata ya Mabawe, ambapo kuna mkutano wa Injili unaoendelea mahali hapa, na hapa nakuletea mahubiri ama mafundisho kutoka kwa mchungaji na mwinjilisti Lydia Ulias Ntamalengelo. Huyu anazaliwa katika kijiji hiki hiki, lakini kwa sasa ni mkazi wa Kahama. Basi nisiwe mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja katika mahubiri haya uweze kusikiliza.
Nikwambie, ni lazima ubadilike. Ni lazima ubadilike, kwa sababu mwanaume wa wanaume yupo, amefufuka, na leo ndani ya viwanja hivi yuko hai. Haleluya! Yesu yuko hai. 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 Ndani ya Mabawe Yesu yuko hai. Nashangaa aliyeokoka naye ananiangalia. Huwezi kumshangilia Yesu. Yawezekana mashaka. Ukiwa na mashaka ambaye hujamjua Mungu anafanyaje? Atakuwa na mashaka kamili. Haleluya. Hebu tuangalie huyu mama ambaye Yesu alimponya. Somea haraka haraka.
Mathayo 8 sura ya 8 mstari wa 14 17, Biblia inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mama yake mkewe, amelala kitandani hawezi, anaumwa homa.
Tunaenda na maandiko. Akamwona mke wa Petro, mama yake mkewe, amelala hawezi, anaumwa homa tu.
Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akamtumikia.
Akamgusa mkono, homa ikamwachia na akaondoka. Asante. Mkwewe akawa na homa. Jamani, homa si mnaijua? Homa si mnaifahamu? Malaria hamuijui? Akamkuta amelala yule mama, hawezi, hawezi kabisa. Akasema hivi, ngoja nimguse. Yesu huwa anagusa tu. Akigusa anakwambia umepona, alafu anaondoka, anaenda kwa wengine. Haleluya! Ndiyo huyo huyo Yesu tunayemhubiri ndani ya viwanja hivi kwamba yeye hata homa hata kikohozi yeye anaponya, kwa sababu ni baba wa uponyaji. Haleluya! Usiwe na mashaka. Ngoja tumsikie huyu mwanamke. Kuna mwanamke mwingine, kuna wanawake wakitoka damu mpaka wanalazwa. Hebu tumsikie. Tunaenda kumaliza. Leo nataka kuombea wagonjwa. Kuna watu wana magonjwa sugu. Kuna watu wana homa imeona karibu na wamaliza. Hapa kuna magonjwa ya ulevi, kuna magonjwa ya uasherati, kuna magonjwa. Unajua, nikaambiwa hivi eti kumbe huu moto ni baa, lakini kwa sababu ya jina la Yesu mabaa yote yamefungwa. Hebu mshangilie Bwana. Baa zote zimefungwa na hakuna leo mtu akururua humo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Walevi wote njoo kwa Yesu. Kwa Yesu ndio kila jambo. Unajua mchungaji, wakituona tuliokoka eti wanatuita washamba. Sisi sio washamba, nikwambie, mshamba ni ambaye huna Yesu.
Amen.
Sisi sio washamba. Mwambie jirani yako, mimi sio mshamba.
Mimi ni mjanja.
Mimi nina Yesu.
Mimi na Yesu.
Mimi ni mjanja aliyeokoka.
Ujanja kwa Yesu.
Hata unaponiona ninang'aa.
Ujanja ni inang'aa.
Ninang'aa. Ni kwa ajili ya Yesu.
Inang'aa.
Ni kwa ajili ya Yesu.
Nimempata Yesu.
Oh, njoo kwa Yesu ng'ae. Huyo mwanamke akawaje? Mwanamke akawaje? Umepoteza. Umepoteza.
Yes.
Umepoteza. Umepoteza.
Mathayo 8:14 mstari wa 16.
Ehe.
Biblia inasema,
Ndio.
hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo,
Kulipokuwa jioni, wakawaletea wengi wenye pepo,
akawatoa pepo kwa neno lake,
akawatoa pepo kwa neno lake, waliokuwa hawawezi.
akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Yawezekana hapo na pepo, si ndio hivyo? Wewe pepo ulioko hapa, ninakutangazia leo, ninasema leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Ninawavunja, ninawaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, wewe pepo la ulevi, macho yamekuwa mekundu, utafikiri unaendesha gari bovu, gari moshi. Unakunywa pombe mpaka unasahau kurudi nyumbani. Unakunywa pombe mpaka jana nisema hivi, sasa hivi vijana wanaita baba zao oya, anasema oya mwanangu. Unamuita baba yako mwanao, baba yako amekuzaa unamuita mwanao. Eti inawezekana? Mtoto umemzaa unamuita oya baba, oya, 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 oya mwanangu. Alafu mwanamke anamuita mume wake eti baby. Je, mtoto ataitwa nani? Shetani anatembea ndani ya ulimwengu huu. Shetani anatembea. Hebu jiepushe na hila za yule adui. Haleluya. Kuna mwanamke mmoja huyu amepoteza. Huyu mwanamke alikuwa ametoka damu kwa muda wa miaka 12. Yule mwanamke alikuwa na hali ngumu sana, alikuwa hawezi, lakini siku moja akasikia Yesu wa Nazareti anapita, akasema lazima leo nipate uponyaji. Akamkimbilia Yesu, akamkimbilia Yesu, akasema Yesu, akasema Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu wa miujiza, wewe unaweza kuponya, naomba uniponye. Haleluya. Nikwambie kitu, alipita katikati, akapita katikati, wanamsonga, anapita katikati, akafika karibu na Yesu, akapita karibu na Yesu, akagusa pindo la nguo, alafu yule mwanamke damu zikakatika. Haleluya. Soma.
Mathayo 9 mstari ule wa 20, Biblia inasema, na tazama mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutoka
Alikuwa anatoka damu nyingi
damu kwa muda wa miaka 12.
miaka 12.
Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake,
Akagusa upindo wa Yesu Kristo.
kwa maana alisema
Maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu,
moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake
nikigusa pindo la Yesu nitapona.
nitapona.
Haleluya. Uko hapa unaumwa muda mrefu, uko hapa umeteswa, umeteswa na dhambi. Niwaambie kitu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Somea shetani, msomee shetani. Unajua kuna watu wanaumwa muda mrefu, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wanaona hakuna sehemu ya kwenda, wameamua kujipangia habari ya kujinyonga. Nasikia kijiji hiki mnajinyonga kweli? Ni kweli ni uongo? Watu wanajinyonga, watu wanajikata, maisha yamekuwa magumu, mtu anajinyonga. Ngoja nikwambie, Yesu wa Nazareti ambaye tunamhubiri yuko hapa, usijinyonge. Haleluya, haleluya. Nimesema sihubiri sana, nataka niende kuombea watu, lakini kama sijaombea, si upo ambao hujaokoka, unamtaka Yesu wa Nazareti, unataka maisha yako. Unajua watu wengi wanafikiri kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuanza maisha mapya, kubadilishwa moyoni mwako, kubadilishwa mavazi yako. Unaona sisi tulivyovaa tumependeza kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. Unajua nikwambie, niseme nisiseme, watu ambao hawajaokoka, ana miaka 30 lakini ukimwangalia ni kama ana miaka 101. Kwa nini? Kwa sababu amebeba dhambi mpaka zimembadilisha, mpaka mwili wake umebadilika. Anaitwa baba dhambi, mama dhambi, nini uongo, nini uzinzi, nini uchoyo. Unajua wachoyo hawaendi mbinguni, waongo hawaendi mbinguni.
Yeah.
Wewe mwanamume unayempiga mke kila siku huendi mbinguni. Mwanamke sio ng'ombe wa kuchapwa.
Mke ni wa kutunza, apate matunzo mazuri. Haleluya. Hey, na wewe mwanamke mtunze mume wako. Haleluya. Mtunze, umuombee aokoke, aache dhambi ya ulevi. Unajua nikwambie, mlevi na uzinzi ni mtu na udogo wake. Acha dhambi, acha uzinzi, acha ulevi, njoo kwa Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti ndio yuko mahali hapa. Waliokuja kuokoka, karibu. Njoo wale waliokuja kuokoka, karibu huku mbele.